So men, najua it's painful na pia saa zingine ni kitu ya kujitakia. It has taken me time ya kutaka kuwaelimisha. Najua wengi wanajua hii, but wengi huamua kuignore. Wanataka vitu za haraka. So imeni take time. Don't let this go for nothing. Usisababishe ama isikue nimefanya hii kazi ya bure. Tafadhali. So men, ukitaka kukua active ama ukitaka kukua msee wa kupiga kuni, kukua msee wa masafa, eh? Number one, kuwa msee wa uzoefu wa kukula miwa. Kuwa na uzoefu wa kukula miwa. Huu ni mua, okay? Number two, mahindi. Ukiona mahindi pale barabarani inachomwa, nunua hata kama ni kwota mzima, tafuna mahindi. Tafuna mahindi. Kuwa mzoefu wa kukula simsim. Simsim. Kuwa mzoefu wa kukula simsim. Kula njugu. Njugu. Tafuta makadamia. Nitakuonesha makadamia. Tafuta mkombero. Kwa wale ambao hawajui mkombero, I'll show you. Okay? Utaiona hapo juu. And kama ukipata mkombero unaweza tafuna ikiwa mbichi ama utafute ile imesiagwa. And I think ile imesiagwa it's more good, sababu anytime unapika chai unatumbukiza ndani, unakoroga, unakunywa, iko mzuri sana. Na hii njugu, mahindi na hii, zoea kukula na strong tea. Ama kwa wale wenye hawaelewi strong tea kwa lugha yetu ni ile chai ambayo ni ya rangi ambayo haina maziwa. Kunywa hizo, tumia hizo. Maybe wakati wa saa 10 ama asubuhi kama breakfast. Wacha kuzoea kukula sijui chapati, maandazi, yaani vitu zimejaa mafuta ati ndio feel kuwa umekula. Hapana, hizo ndio zinafanya unaanza kuenda kutafuta blue pills, zinafanya unaenda kutafuta Viagra ndiposa uweze kuimpress madam. Bro, huyo dem ndiye anafaa kule hizo vitu za mafuta, sababu hizo mafuta ndio zinaweka joto kule chini. Hizo mafuta ndio zinafanya anakuwa na makalio. We kitu unahitaji ni hizo vitu nimekuonesha. Ukikula hizo mazee, utakuwa mtu strong. Kuni ikisimama, ukipitisha ndani ya mtu, mtu ana feel kuna kitu ina happen. Ukiachilia juice inafunika kila mahali kule ndani. Wachana na vitu zimejaa mafuta. Mboga ikiwezekana, kula mboga ambayo imechemshwa tu. Si lazima ukule mboga ambayo imekaangwa, imejazwa mafuta. Zoea kula mboga za kienyeji, unga wa kusiaga. Kama ni uji, changanya mtama, wimbi, zimesiagwa na unga wa ugali na muogo. Pika kama ugali. Kama ni uji, mtama, wimbi. Yeah? Kula hizo vitu, ndio vitu zenye zinaleta nguvu. Wachana na blue pills, wachana na Viagra. Mazee mnaniangusha. Alafu mi nakuelezea hapa, wengi wamejaa matusi na hao ndio wanaenda kukufa juu ya nunu. It's a very big shame.
It's a shame nikiona mwanaume anakuja kwa page yangu ananitusi. Na kesho kunatangazwa kuna jamaa amekufa juu ya nunu. Hivi sasa nikizungumza, iko watu watatu wamekufa juu ya nunu. Hivi nikizungumza, in a span of one week. What's the problem with us men? The problem ni kujaribu kuimpress your woman the wrong way. Be natural. Stay natural. Artificial wachilia wanawake. Mwanaume ni mwanaume. Cheza kama wewe. La sivyo, utaendelea kufa kwa hizo nunu.